Mungu ametengeneza njia tatu za kuwatengeneza watu.
God has created three ways in which he can maintain people.
Njia ya kwanza, ametengeneza kitu kinachoita familia.
The first means, God has created what we call a family.
Baba na mama waliokuzaa.
Father and mother, those who brought you forth.
Siku ukiwa baba
The day you become a father or you become a mother, the child you brought forth,
ama ukiwa mama, mtoto uliyemzaa una kazi ya kumfanya fulani.
You have a job of creating somebody.
Wengi waliotupwa duniani, wengi walijikuta wamekufa.
Many people are thrown in the world, they found themselves dead.
Dunia ikikutengeneza itakutengeneza tu kuwa marehemu ujae.
When the world creates you to become the future dead person.
Ujaona watu ambao wamekataa malezi ya wazazi wao wakaenda kuwa wavuta bangi,
Haven't you seen people denied their parents' upbringing? They become smokers.
wakaanza kuibaiba vitu vya watu, matokeo wanapigwa mawe mpaka wanakufa.
They started to steal people's properties around.
Walikataa malezi ya wazazi wao wakaanza kutembea na wake za watu,
They denied their parents' upbringing. They started walking with the people's wives
mpaka wengine wakaenda wakafia huko.
until some of them died in fornication.
Wengine walikataa malezi ya wazazi wao mpaka wakaenda kwenye kujidunga madawa ya kulevya,
Some people rejected the upbringing of their parents until they started to inject themselves.
mwisho wakajikuta wanakufa.
Finally, they found themselves dying.
By my own experience, the only certificate of the world is death.
Kwa uzoefu wangu, cheti pekee unachokipata duniani ni kifo.
Ni wachache sana wanapata neema.
Very few people receive the grace.
Hata gereza linaweza lisikusaidie.
Even the prison might not be helpful.
Kuna watu wameenda gerezani huko huko na bado wakawa wahuni.
Some people.
Yaani unatakiwa ujue hadi gerezani kuna uhuni kama una habari. Sasa kama kajamaa kametoka huko kanakula ganja,
So if the man is smoking Indian hemp and going to prison,
alafu kanaenda kulima mashamba huko magerezani huko.
it is going to farm in the prison.
Mwingine kapelekwa huko alikuwa mfiraji, si anafira na manani wengine.
Someone was there defiling others, so put in prison and continue.
Ndio maana kuna watu wameingia magerezani, walipotoka wamekuja wameharibiwa.
So that's why some people got in the prison. When they came out, they were defiled.
So kuna watu ambao wanatupwa duniani.
So there are people who are thrown to the world.
Sasa dunia huko ukiona uliwahi tupwa duniani ukapona,
So in the world, if you are thrown in the world and remain safe,
hakika kuna mpango mkubwa wa Mungu juu ya maisha yako.
surely there is a great plan of God in your life.
Amini usiamini, kaa vizuri na Mungu akwambie kwa nini alikuokoa.
Believe me or not, sit carefully and let God tell you what
Yaani ulikuwa unapiga ganja mpaka ukiangalia namna hii unaona midoli, kumbe ni watu.
you are smoking marijuana to the point that you see dolls instead of men.
Sasa hivi unanena tu kwa lugha hapa, rara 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 baba baba.
Now you speak in tongues here.
Kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako.
There is a purpose of God in your life.
Ukiona umeweka duniani umebadilisha waganga mpaka ukachoka.
When the world you change all the native doctors until you tired.
Yaani umekutana na uchawi mpaka mwingine ukasema huu ndio wenyewe.
You have been with the wizards and then you say, this one is the real one.
Na bado huko Yesu akakutoa.
And still Jesus took you out of that.
Huko hapo una sunrise tu.
You are here now speaking in tongues.
Mungu ana mpango na wewe.
God has a plan for you.
Ukiona umeweka duniani ukafanya zinaa ya kila namna,
If in the world and did all sorts of fornication,
ulifanya takataka zote za uchafu unaojulikana, then later Jesus Christ come and find you.
you did all the dirty things, kisha baadaye Yesu Kristo alikuokoa.
I ask God, what's the plan? What's the plan?
Muulize Mungu,
I want to involve myself in that plan.
nataka kujiingiza katika plani hiyo.
Bwana akakutoa huko, ukaachana na waume za watu.
And God took you out of that pit. And you stopped working with the people's husbands.
Huko hapo umejaa Roho Mtakatifu.
You are here filled with the Holy Spirit.
Amuulize Bwana ana mpango gani na wewe.
Ask God, what plan is?
Kuna kitu Bwana anacho na wewe, hiyo sio kawaida. Wewe ni mfinyanzi kilichoharibika,
Finyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe,
ndivyo ulivyo Bwana.
ndivyo ulivyo Bwana.
Wewe
Wewe ni mfinyanzi, kilichoharibika unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
in Jesus name. Just have a seat and God bless you. Piga makofi matatu ya nguvu kwa ajili ya Yesu. Leo kutoka hapa nyumbani mwa Bwana kuna mambo yatatokea manyumbani mwa watu.